Muslim. Hadithi hiyo ilipokea Muslim. Kabla ya kuweka uzuri hadithi hii, nimefikiwa na sauti ya ndugu yetu mwingine wa Bukavu, Kongo. Kwa kweli iko na maajabu mengi na siwezi nikaweka maajabu yote hayo. Kujibu kutachukua audio ndefu sana, lakini acha nikate nichukue baadhi. Tumsikilize taajuban, kwa kuona ajabu.
Sasa tunakuja kufikia kwenye ndevu za Mtume. Ndevu za Mtume, baada ya muda Mtume amefariki, kulitokea maradhi ya kuambukiza. Mama yetu Aisha angaliki hai na masahaba wengine wako hai, wametafutisha namna yote ya kupata tiba, imekosekana. Hiyo siku mama yetu Aisha radhiallahu anha akapata nafasi ya kuweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kumfunza, akamweleza katika ndoto achukue ndevu zake aziweke ndani ya maji, alafu awape watu masahaba na Waislamu wote kwa ujumla. Mama yetu Aisha aliamka asubuhi akaweka ndevu za Mtume ndani ya maji na akawapa watu, watu wote wakapona yale maradhi. Hii ni hadithi ambayo ipo tena, haina shaka ndani yake. Mashehe wapo, walimu wapo. Kama utakuwa na wasiwasi labda ya ndugu yako ndo anaizungumza, uliza mashehe hapo Bujumbura unao, je, hii ilithibiti? Mashehe wote pale uwaulize, na natumai ya kwamba watakuhakikishia haya. Ndevu za Mtume wakati wa mama yetu Aisha, wa khalifa wa Abubakari, wengine ilitokea pale maradhi ya kuambukiza. Mama yetu Aisha alitumia njo ndevu za Mtume kuweza kuziweka ndani ya maji, na ikawa sababu ya tiba kuweza kuwaponya watu wote ambao walikuwa wameathirika kwa yale maradhi. Kwa hiyo tusiwe na fikra ya kutaka kuvunja imani za watu. Kama kutakuwa mwenye ananani, sisi wengine hatukuwake na shida wala wasiwasi. Tukisikia tu kitu kuhusu Mtume, kwanza ujue kwanza vizuri sana Mtume mwenyewe amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliharamisha Ibilisi kuweza kukopi sura yake. Kama mtu atalala katika usingizi alafu akamuona, kwanza ujue kwanza vizuri sana Mtume mwenyewe amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliharamisha Ibilisi kuweza kukopi sura yake. Kama mtu atalala katika usingizi alafu akamuona Mtume, ajue kama amemuona Mtume kweli ni yule yule, na si kila mtu kuweza kufikia kumwona Mtume ni daraja ya juu zaidi. Kwanza wewe mwenyewe unapata ile bahati ya kuweza kumwona Mtume, jibashiria kwamba wewe hauwezi kuwa na daraja ya watu wengine. Hapana, utakuwa ni daraja huko kipenzi chake Mtume, maanake utakuwa kipenzi cha Allah. Kama huyu amezua, kama ni kuzua, Allahu yaalam, Allah atamdidimiza na yeye. Lakini kama kweli imefikia, tujue ya kwamba ndo hivyo, na wala watu wawaache watu, kwa sababu masahafu za msikiti hapa kwetu Bukavu ni masahafu mpya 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 mpya, lakini maajabu watu wametoka kufungua, wameiona ndevu mpya, s'il vous plaît, mpya mpya. Mimi ndo nazitoa machashashe, hazijasomewa, lakini mtu anafungua wanaona ndevu. Sasa kama ime nani eh? Nani ameiweka ile ndevu mule ndani? Kwa hiyo waache watu waweke mle ndani ya maji watumie, huenda Mwenyezi Mungu ana sababu yake ya kuweza kufanya. No, mwenye atataka kufanya afanye, na ule mwenye hataki asifanye shirki, asema shirki. Hakuna shirki kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitakuwaga. No? Basi hiyo ndo kwa ufupi ambao watu waweke mle ndani ya maji watumie, huenda Mwenyezi Mungu ana sababu yake ya kuweza kufanya. No? Mwenye atataka kufanya afanye, na ule mwenye hataki asifanye shirki, asema shirki. Hakuna shirki kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitakuwaga. No? Basi hiyo ndo kwa ufupi ambao tuko nao sisi tunazungumza. Mimi nilipendelea kuweza kukosoa tu hii point ya hizi makomantere za kutaka kufanya sema watu wanataka kufanya shirki. Hapana, hatuwezi kufanya shirki midamu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haiwezi kuwa shirki ndani yake. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie, na wale wenye wanataka kuweza kunani, na nyie manyumbani mwenu muizitafute zile masafu zenu mfungue na mtazipata insha Allah. Mwenyezi Mungu atawajalia na mfanye, msizarau insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umesikia sauti? Sijui kama ndugu yangu huyu anadiriki anayoyasema au anajisemea tu, anasahau aliyoyasema nyuma na mbele anayachanganya na yavuruga. Anasema kwamba mwenye amesema kwamba mwenye aliota Ambaye kaota kama hizo nywele za Mtume ziko kwenye misafu ya duniani amezua. Allah ndo anajua, Allah ndo anajua. Kisha yeye anasema kama ameshafungua misafu yao wakazikuta. Maanake anaonyesha kama hayuko serious na hiyo ndoto. Asha baadaye tena anaonyesha kwamba tayari ameshazipata hizo nywele. Sasa unashakia nini huyo mtu ambaye ameota? Sema tu ni kweli yaliota ni kweli ameshayaona. Sio sema kama amezua atajijua mwenyewe. Hii ni mgongano ambao ni wa maajabu. Inaonekana kwamba yenye ulisema mwanzo wa sauti na yenye ulisema mwisho wa sauti yanapingana kisha kuyadiriki. Kisha kuna pointi mbili hapa amezungumza, hadithi mbili. Hadithi ya kwanza anasema Aisha alikuwa na nywele pakatokea magonjwa, maradhi ya kuambukia. Watu wanakuja kwa zile nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawekea maji wanakunywa wakapona maradhi ya kuambukia. Aisha, mimi sijui hadithi ameitoa wapi. Kisha anasema uliza mashehe wa Burundi, la ilaha illa Allah, au Bujumbura. Hadithi yenyewe kaibadilisha majina, kaibadilisha jinsi ilivyo, maradhi ya kuambukiwa kwenye hadithi ndio aliweka. Isikilize hadithi kama jinsi ilivyo kwenye vitabu vya ilmu. Unaweza kaipata kwenye Musnad Ishaq bin Rahawayhi, hadithi ya 1958. Kanat inda Ummi Salamata juljulun min fidda fihi sha'aratun min sha'arati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nasema kwa Ummu Salama, Allah amridhie, mke wa Mtume, alikuwa na chombo cha fedha, ndanimo kuna nywele katika nywele za Mtume sala na salam ziwe juu lake. Fakana idha ishtaka insanun, ikawa mtu akiumwa akiwa na maumivu, au asabathu ainun, au mtu akipigwa na kijicho, baatha biinain, anatuma chombo chake huko kwa Ummu Salama, fahashasa fihi thumma shariba min watawadda, anatuma chombo chake cha maji, kisha zile nywele za Mtume swalla salam, Ummu Salama anaziweka kwenye kile chombo cha maji, kwenye yale maji, kisha anamtumia ule mtu, anatawaza yale maji. Qala Uthman, mmoja katika wapokezi wa hadithi anasema faba'athani ahli biina'in, familia yangu ikanituma kwa chombo, ikanipa chombo. Fadhahabtu fattala't, nikaenda nikatazama zile nywele zikoaje. Fa idha fihi sha'ratun humr, nikaona ni nywele nyekundu, nywele za Mtume ni nyekundu, alikuwa anapaka hina zikageukaga nyekundu. Wewe sikia gisi hadithi imeandikwa kwenye kitabu na gisi ndugu yetu Mkongomana amenukulu, mabaina al-mashriq wal maghrib, hakuna ugonjwa wa kuambukia hapa kwenye hadithi. Labda hiyo ni hadithi nyingine ndio tuambie iko kwenye kitabu gani. Hizo ni nywele zilikuwa kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kipindi kile cha wakati huo karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi nywele za huyu mwaka wetu 1441, nywele za Mtume zimetoka wapi? Tena kwenye misafu ya dunia nzima, sio ti Maka au Madina penye Mtume alikuwa anaishi, dunia nzima zimetoka wapi hizi nywele? Nani kaziweka kwenye misafu ya dunia nzima? Ndio maana Imamu Albani rahimahullah kwenye kitabu chake At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu akasema neno mazuri kwenye karatasi ya 144, wa nahnu na'lamu anna atharahu sallallahu alayhi wasallam min thiyabin au sha'rin au fadalatin faqad faqadat. Na sisi tunajua kwamba mabaki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni nguo zake, iwe ni nywele zake, iwe ni mabaki yake yoyote, kucha zake, tayari hamna hata kimoja, vimeshaga kwisha. Walaisa biimkani ahad ithbatu wujudi shay'in minha ala wajhi alqat' walyaqin, haiwezekani mtu yoyote kwa leo athibitishe kwamba haya ni mabaki ya Mtume swalla salam kwa njia ya uhakika na kwa njia ambayo iko wazi, haiwezekani. Ikiwa ukituletea maneno ya Mtume, maneno ya Mtume ambaye hayaonekani, tunakwambia tupe isnad, upokezi mpaka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa upokezi kuna dosari haukubaliki. Vipi kitu ambacho kinaonekana eti ni cha Mtume hakisha hakina isnad, hakina upokezi, bali upokezi wenyewe ni nywele zimejaa kwenye mishafu ya duniani. Isnadun muzlim, upokezi wa usiku kabisa huyo. Pia hata Shekhi Muhammad ibn Salih Uthaymeen rahimahullah kwenye kitabu chake Sharh Riyadh Salihin kwenye mujallad wa 4 karatasi ya 243 kanena vyema kabisa, akasema La yathbutu wujudu shay'in min athari nabii sallallahu alayhi wasallam alana, hakuna uthibitisho wowote wa kupatikana lolote katika athari na mabaki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huu wakati wetu. Waman iddaa wujuda shay'in min dhalik fala dalila ma'ahu alayhi, atakayedai kwamba kuna chochote katika mabaki ya Mtume kwa leo hana dalili. Wa ala dhalik, kwa hiyo sasa tunasema fala yajuzu li ahadin, haifai mtu yoyote an yadda'iya anna bihauzatihi shay'an min athari nabii sallallahu alayhi wasallam illa bidalilin qati wa anna lah. Kwa hiyo haifai mtu yoyote kudai kwamba yeye kwake labda kwenye msahafu wake iko na mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa alete dalili kwa waziwazi. Ipo wapi? Ataipata vipi dalili? Ya subhanallah, mtu akija akatuambia mimi nyumbani kwangu niko na nywele ya Mtume nimetoa kwa fulani kwa fulani kwa fulani mpaka kwa Umu Salama mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutomkubalia mpaka tuwatizame wakina fulani wakina fulani wakina nani hao. Tukimkutana tu mmoja kuna matatizo, muongo au mshia, tunaacha zile nywele. Vipi mtu atakayedai kwamba nywele zimejaa misahafu ya dunia nzima? Hili linanishangaza mimi sana wallahi. Sijui kama mtu mwenye akili anaweza kalisadikisha hii au likamshughulisha. Mimi napoteza pumzi yangu kujibu hili kwa sababu nimesisitizwa sana, kwa sababu watu wameshakuwa kwenye hali ya ujinga kubwa kwa kweli. Naweza nikamalizia hii pointi na naswaha ya shekhe mmoja mkubwa sana, Allah mrehemu, shekhe wa Masri aitwaye Sayyid Rashid Ridha. Alisema neno mazuri sana, akasema baada ya kuleta mlolongo wa habari za ndoto na wasufi kuchukua dalili za humo, akasema wala ilaja lihadha aljahl illa kathrata alulama bisunna wadduata ilaiha baina almuslimin. Mambo kama haya ujinga hayawezi yakatokomea na kuishwa na kufukuzwa na kuvutwa ulimwenguni isipokuwa wawepo ulama wengi wenye kuyakemea na maduati wayakaripie. Kasema maneno hayo kwenye fatawa zake. Ukitizama kwenye fatawa karatasi ya 465 utayakuta. Kuna hadithi ya pili au hadithi ambayo bado ina mgogoro hapa, inabidi tuitibu na tuifanyie ilaji. Hadithi ambayo tumeizungumza kwenye Sahihi Muslim, hata kwenye vitabu vingine, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayeniona kwenye ndoto ameniona kweli. Sasa huyu ndugu yetu au huyu dada yetu au huyu ambaye anadai ndoto hii anaweza kusema mimi kwa kweli nimemuona jamani, na amesema hivyo, kama mtaitafuta hiyo nywele mkaikosa, lakini mimi nimemuona. Na hadithi yasema ukimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye. Tunamjibu vipi huyu? Jibu ni mbili. La kwanza tunamjibu kama gisi Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipojiliwa na mtu mmoja anadai kwamba alimuona Mtume kwenye ndoto. Ibn Abbas alimwambia aje? Swifu huli. Tunamwambia huyo ambaye aliota hiyo ndoto, tusifie, ulipomwona Mtume ulimuona vipi? Tumwambie sifa yake. Ulimuona ni mweusi, ni mweupe, ana nywele nyingi, ana kipara, ana ndevu au kidevu chake kama yai? Tuambie. Ibn Abbas alimwambia huyo mtu, niambie, nisifie huyo ambaye ulimuona yuko vipi? Qal dhakartu al-Hasan ibn Ali fashabbahtuhu bihi. Anasema yani Hasan ibn Ali ule mjukuu wake Mtume swalla salam anafanana sana na gisi nilivyomuona Mtume kwenye ndoto. Ibn Abbas amemwambiaje? Qad raaita, huyo ulimuona ni yeye kwenye ndoto. Wa sanaduhu jayyid. Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari anakuambia hii hadithi yake upokezi wake ni sawa. Hivyo ndivyo akaendelea na ulama wakaendelea baada ya Ibn Abbas. Muhammad ibn Sirin rahimahullah ni mmoja katika matabiina wema, bali baadhi yao wanasema kwamba ndio tabii wa kwanza kwa ubora. Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari anaandika anasema, kana Muhammad yani Ibn Sirin idha qassa alayhi rajulun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akija mtu akamwambia mimi nimemwota Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala sif li alladhi ra'aita, anamwambia nisifie ulimwona vipi. Fa in wasafa lahu sifatan la ya'rifuha qala lam taraha, akimsifia kwa sifa ambayo haja si yenyewe, anaambia wewe hujamuona Mtume. Wa sanaduhu sahih, na upokezi wake ni sahih kama jinsi alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari. Kuna wakati mtu anamuona Mtume kwenye sifa ambayo si yenyewe, tena anamwamrisha vitu ambavyo vinapinga sheria, bali vinapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sheria ya dini. Kuna mtu anamuona Mtume kwenye ndoto yake anamwamrisha kufanya shiriki, aende kanisani kusenga, Huyo atakuwa alimuona Mtume kweli? Kuna mtu anamuona Mtume kwenye ndoto yake anamuamrisha kunyoa ndevu. Kweli? Ananyoa ndevu. Kweli huyo ni Mtume ndio alimwamrisha? Kuna mtu alimuua mwenzake. Wakamuuliza, kwa nini ulimuua mwenzako? Eti nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniotesha nimuue. Tena huyo mtu ni nafsi maasuma, nafsi ambayo haistahili kuuliwa. Yeye anaenda kumuua kwa sababu ya ndoto. Bali Imamu Al-Maziri rahimahullah amenena vizuri sana kama jinsi alivyonukulu maneno yake Al-Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadhi, anasema kama la yajuzu bima yaqa hala almanami walau kana rai min akabiri al-anam. Eti haijuzu kuchukua sheria ambayo wewe uliona kwenye ndoto, eti ulimuona Mtume swalla sallam anakuamrisha kitu ambacho ni kinyume na sheria, haijuzu kukitimiza hata ikiwa wewe ulioota ulioona hiyo ndoto uko mtu mwema sana. Acha mtu ambaye hajulikani majuhula. Akaendelea nasema walau raahu ya'muru biqatli man yahrumu qatluhu, ukiwa utaota ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuamrisha kwenda kumuua ambaye haifai kuuliwa, kana hadha min as-sifati almutakhayyala lal mar'iyya, inakuwa hiyo ni katika, yani maana uliona sifa ambazo ni za khayalia, uliona vitu ambavyo si vya uhakika, sio kile ambacho ulikiona, maana ndoto hiyo haikubaliwi. Jibu la pili kwenye hadithi, mtu ambaye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto kwenye sifa ambayo si ya kwake, au alikuamrisha vitu ambavyo vinapinga sheria au vitu ambavyo haviwezekani, kama hili ambalo limetangazwa kwamba watizame watu kwenye misahafu yote wataona nywele za Mtume, na si kweli. Ikiwa kama huyo mtu alimuona kweli Mtume, jibu lake la pili ni kama jinsi alivyosema al-Imamu Qadhi Iyad rahimahullah, anasema yahtamilu an yakuna almuradu biqawlihi faqad ra'ani. Tafsiri ya kusema kwenye ndoto ya Mtume sallallahu alayhi atakayemuona Mtume atakuwa alimuona, anna man ra'ahu ala suratihi fi hayatihi kanat ru'yahu haqqan. Ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto kama jinsi alivyo yeye Mtume, basi utakuwa umemuona kwa ukweli, utakuwa ulimuona ukweli, na yale ambayo alikuagiza yatakuwa ni ukweli, lakini yawe yako chini ya mipaka ya sheria na yasiwi yanapinga ada. Akaendelea sema waman raahu ala ghairi suratihi kanat ru'ya ta'wil, na mtu ambaye atamuona Mtume kinyume na hali yake na picha yake na sura yake, au akamwamrisha vitu ambavyo si vyenyewe, basi awatafute watu wenye wanajua kufasiri ndoto wamfasirie ndoto yake. Akapiga jeki na kuyasapoti maneno hayo Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari akasema takunu ru'ya mimma la yahtaju ila ta'birin, ikiwa kama utamwona Mtume kwenye hali yake, basi hiyo ndoto haihitaji ufasiriwe. Wathania mimma yahtaju ila ta'bir, unaweza kumuona Mtume swalla kwenye sura ambayo si sura yake, au akakuamrisha vitu ambavyo viko kinyume, basi hapo watafute watu wenye wanajua kufasiri ndoto wakufasirie ndoto. Huyo aliyeota ndoto ikiwa ni ukweli, alikuwa anastahili kuwatafuta wenye kujua kufasiri ndoto, ulama, wamwambie inamaanisha nini, si kutangazia ulimwengu watazame kwenye misahafu wataona nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho tu Ibn Hajar al-Asqalani kaendelea anatoa nasaha, anasema fa inna khalqa al-aada qad yaqa'u lizindiqi bitariqi al-imla wal-ighwa, eti mambo ambayo yako kinyume na ada, mambo ambayo ni ya maajabu yanaweza ikamtokea mtu ambaye ni muovu kwa njia ya kumpa mtihani na kumpokeza. Yani mtu anaweza kuwa ni muovu, mtu wa bid'a, mtu mzushi, mtu fasik, akamwona Mtume swalla kwenye ndoto anamwamrisha vitu ambavyo havifai vya uzushi kwa njia ya kumpoteza zaidi. Kama yaqa'u lisiddiqi bitariqi alkarama walikram, kama jinsi mtu mkweli mwema anaweza akaona ndoto hiyo, Allah anataka kumkirimu na kumuonyesha kama huyo ni mpenzi kwa Allah. Wa innama tahsulu tafriqa bainahuma biittiba'i alkitabi wassunna. Utajua aje kama hii ndoto ni sahihi, ndoto hii ni nzuri? Hiyo itajulikana kwa kutizama, je, inafata kitabu na sunna? Je, huyo mtu ni mtu mwema? Hadi hapo nitakuwa nimefikisha maksudi. Nimalizie tu na kauli ya Allah tabaraka taala kwa kutoa nasaha katika ulimwengu. Leo mtu anatuambia nywele ya mtume kwenye misafu ya duniani, na hii sauti ya ndugu yangu Mkongomani nimekata baadhi ya maneno. Kuna nafasi anasema mpaka leo fimbo ya Musa inafanya maajabu, fimbo ambayo Isa Yesu alikuwa anatembea nayo mpaka leo inafanya maajabu. Fimbo ya Musa na Isa ipo mpaka leo, anakwambia hivyo.
Mtu mwingine atakuja kutuambia na pete ya Firauni na yenyewe inafanya maajabu. Kwa tusichokeshane Waislamu, tumche Mungu na kukumbushana kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye sura Yunus aya ya 69, Allah anasema: qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wajue wenye kumzulia Allah uongo hawatafaulu. Wallahu aalam. Thamma alkalamu.